Niko hapa na mashabiki wa Young Africans, nao walikuwa hapo wakifuatilia mchezo wa Simba dhidi ya Wydad. Karibu tuzungumze na Frank Yanga, atuambie namna ambavyo umetazama mchezo huu. Sogea hapa ndugu yangu tuzungumze. Vipi, mbona kama umechoka hivi?
Mimi nichoke tena wakati mimi ndo nimefurahi.
Kipigo cha Wydad kina umefurahi na nini?
Nimefurahi baada ya kugoogle vitu vingi, ila Google namba moja ilikuwa nikuja kuangalia kati ya ndoo na mfuniko ni upi, kwa sababu hao wenzetu wamekutana ndoo na mfuniko. Kwa hiyo nilikuwa nataka nije niangalie ndoo na mfuniko ni upi, kwa sababu mfuniko nilikuwa nishamtambua hapa, mfuniko nilikuwa nishampiga nyingi hapa uwanja wa Taifa wa Simba, nishampiga goli 5. Kwa hiyo nilikuwa najua yeye ndo mfuniko, kumbe mfuniko ni huyu Wydad. Manake kwamba Wydad mechi yake of course ni timu kubwa, lakini ishapoteza ubora. Kwa hiyo siwezi kushangaa hichi ambacho amekipata, lakini yote kwa yote ni wapongeze watani, wamepambana. Mashindano ya Afrika haya kila mtu ashinde nyumbani kwake. Kwa hiyo tutafocus na sisi tushinde
Kile.
ili mradi tuwe bora.
Sawa, kwako umetazamaje mchezo wa Simba leo hii?
Kwangu mimi niseme kwamba wamepata matokeo, lakini kujidanganya kwamba wana kikosi kizuri ni ngumu, na pia katika kundi lao ni timu zote ni mbovu. Ukiangalia Jwaneng Galaxy, Aseki, hata hawa wenyewe Simba pamoja na Wydad. Wydad kaongoza kupoteza mechi tatu. Alifungwa na Jwaneng Galaxy, akaenda kwa Aseki akafungwa, amekuja kwa Simba akafungwa, lakini pia huyu naye aliyeshinda mbili bado alikuwa na pointi mbili. Kwa hiyo niseme kwamba hawa watani wamepata mchekea, wamepata kwenye kundi ambalo lina dhoofu, lina hali mbaya. Kwa hiyo hicho chote hata leo wameshinda, lakini bado hawana kile kitu ambacho kusema kwamba wanaweza wakafika kwenye hatua fulani. Ndio.
Kwa hiyo kwako wewe hujaona kama Simba imecheza vizuri leo hii?
Hapana, haijacheza vizuri, ila walikuwa wanatafuta sana matokeo. Walipofanikiwa matokeo kama ulivyoona Benchika akaamua kuingiza wakabaji. Kikubwa zaidi akaona kwamba hawa wanatumia mfumo wa mawinga, wakaamua kuwaingiza kama uliona alimuingiza Israel Patrick Mwenda, akamuingiza Duchu kwa ajili ya kusaidiana na Kapombe, lakini huku Israel Patrick Mwenda akaenda kusaidiana na Shabalala. Hiyo yote kuzuia mawinga, mfumo ambao alikuwa anatumia kocha wa Real. Kwa hiyo nani wa Wydad. Kwa hiyo akaamua kudhibiti kwa njia hiyo, lakini bado haitoshi, bado akaja akamtoa Kibu na pia akamtoa na Baleke ili kuweza kujaza wakabaji ndani. Hilo lote ni kujihami kwa sababu hana uwezo wa kuweza kumiliki mpira na kuweza kufunga. Kwa hiyo alipopata matokeo tu akaona hawai haraka sana.
Kingine White cha kumalizia, mechi imeisha, lakini nyota wa mchezo ni golikipa wa Simba. Kwa hiyo tumpe hongera zake. Ukiona timu iko nyumbani, nyota wa mchezo ndio golikipa, ogopa sana hiyo timu.
Ala.
Huo mtego huo.
Oh, Wydad walikuwa vizuri.
Wydad wamecheza mpira mzuri, lakini nyota wa mchezo ni golikipa.
Ni golikipa wa Simba ambaye anaitwa Ayubu.
Ayub, umekubali shughuli yake.
Nimekubali kiwango chake ni kizuri, lakini kitu ambacho anaendelea kukionyesha kaokoa jahazi kutokuzama basi, kwa sababu michomo aliyochomoa ni mingi sana kuliko maelezo.
Sawa, mtani ameshapata alama 3 hapa na alama 5. Nyie kesho mnashuka dimbani dhidi ya Medeama, vipi mtaliinua taifa au mambo yatakuwa mabovu?
Hapana, sisi tunahitaji pointi tatu na pia kuonyesha Afrika kwamba mpira unachezajwe. Ndio maana unaona mechi zetu nyingi sana, hata ukienda kuangalia katika upande wa Azam ni mechi ya Yanga ndio inatazamwa na watu wengi sana hapa Tanzania na pia Afrika na duniani kote, kwamba timu inayocheza vizuri ni Yanga Afrika. Kwa hiyo kesho mimi nina uhakika 100% tutaenda kuonyesha mpira mzuri, tutaonyesha burudani nzuri na pia tutapata pointi tatu. Target yetu sisi kubwa kuanzia sasa hivi ni kuingia robo. Kwa hiyo ni lazima tuvune pointi tatu za hapa nyumbani. Baada ya hapo tutasubiria Belouizdad nao watakuja, tutavuna, na hapo tutaenda kumalizana na Al Ahly nyumbani na tutakuwa tumemaliza shughuli. Tutaangalia nafasi inayofuata ambayo ni robo finali, then tutanani. Mpira ambao utaenda kuchezeka mzuri sana, sio haya madamudamu ya kuzuia kama ilikuwa Lede.
Shukrani sana.
Asante sana.